Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neno lako ambalo liko mbele zetu Jehova, tunaenda kulipokea kwa ajili ya wale walio na uhitaji. Mungu wetu ulisema, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Bwana ukasema kwamba enendeni mkapige kelele, na tumekuja kupiga hiyo kelele Jehova. Tumekuja kupiga kwa ajili ya wale waliopotea. Najua Bwana umetupatia kibali kutoka zamani, zaidi ya miaka 2000 iliyopita, na wakati huu Bwana tunawajibika na tunatekeleza wajibu wetu kwa ajili ya nafsi zilizopotea, ili ukaweza kujivunia watu wako uliowaumba wewe mwenyewe kwamba hawakupotea, lakini Bwana umewaokoa kupitia kwa watumishi wako waliotii. Bwana, bariki kila mmoja anayesikia sauti hii, ukamtende mema na kumbariki katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, kila mmoja aseme
Amen.
Tasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu, kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 9 fungu la 20 mpaka 23. Kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akauguza upindo wa vazi lake. 24, 21. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikiguza tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Amen.
Amen.
Tunaona ya kwamba Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake, lakini pakaja mtu kama vile tulivyohubiriwa siku ya Jumapili ya kwamba alikuja yule bwana mkubwa akaja akamwambia, binti yangu amekufa sasa hivi. Na nikiangalia katika maandiko, maandiko yananiambia kwamba yule alikuwa ni kama mfanyikazi wa nyumbani, kama maid. Na wakati Yesu akianza kuondoka mahali pale, pakaja mwanamke ambaye alikuwa ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Na yule mwanamke katika moyo wake ama roho yake alikuwa tu akisema kwamba mimi nikienda tu niguze upindo wa vazi la Yesu nitapona. Alikuwa na muda mrefu ambao alikuwa akisema namna hiyo, lakini mimi nikienda niguze tu ule upindo wa vazi la Yesu mimi si nitapona? Lakini aliendelea kujiambia namna hiyo kwa muda mrefu, na wakati fulani Yesu akawa ameenda kwao katika nchi ya pale kwao, na alipofika, ingawa aliponya watu wachache, lakini kuna yule aliyemwendea kwamba binti yake amekufa na kwamba aende akaekelee mkono juu yake naye atapata afya ama atapata kuishi. Lakini wakati Yesu akiondoka, yule mwanamke aliyekuwa akijiuliza maswali yale akasongea, akanyemelea karibu karibu, akamguza lile pindo la vazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu hakuwa mtu mdogo vile, maana kitu cha kwanza alikuwa na wanafunzi wake, na wale wanafunzi wake walikuwa ni kama ndio security yake.
Yes. Ndio.
Na wakati ule Yesu anashangaa ameguza tu pindo, upindo wa vazi, si pindo lakini upindo wa vazi. Anashangaa nimeguswa. Yule mwanamke alikuwa amejiambia muda mrefu, lakini mimi kwa hii shida yangu ya kutokwa na damu. Unajua mwanamke akiwa anatokwa na damu Kulitangaza hili neno kwa watu ni ngumu. Huyu mwanamke yeyote, hata hapa ukiwa na mwanamke ambaye ana shida ya kutokwa na damu, sio rahisi akatamka ile shida kwa watu.
Amen.
Sio rahisi akataja ile shida yake hata kwa daktari.
Ndio.
Hiyo hali huwa ni ngumu na ya kufedhehesha.
Yes.
Na yule mwanamke alitokwa na damu muda wa miaka 12. Na shangaa ingelikuwa ni leo watu wanapinga Injili, ingelikuwa ni leo watu wanakataa Injili, ingelikuwa ni leo watu wanakuja na mashine za kupima sauti za crusade, wanapima mashini, wanapima Injili bila sauti inatoka.
Ndio.
Nimeona mzungu amekuja hapa akapima sauti, akasimama pale, alikuja akazunguka, akasonga, akasonga, alafu akarudi akajificha kwa nyumba pale, akifikiria kwamba sisi tukimwona tutampiga, lakini tukamwangalia tu akifanya sarakasi zake.
Ndio. Ndio. Yes.
Ingelikuwa ni leo huyu mwanamke ana miaka 12 akitokwa na damu namna hiyo, angepata msaada wapi?
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majambazi wanaopiga hawa wazungu tunawaombea kila siku wanapona, tunawaombea wanaokoka kila siku, tunawaombea wanamkubali Yesu kila siku.
Ndio. Ndio.
Tunakesha tukiomba, tunashinda tukiomba, tuko kwa ibada kila wakati, lakini maandiko yanasema ya kwamba Mwana wa Adamu alikuja kuokoa na kutafuta kile kilichopotea.
Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Ninajua ya kwamba Yesu alisema ya kwamba neno la Mungu ni upuuzi kwa wale wanaopotea.
Yes. Yes. Ndio.
Na jioni ya leo ninajua wale waliopotea, Bwana ameachilia neema.
Yes. Ndio. Ndio.
Kuna watu wanatokwa na damu, hata hiyo kukataa Injili, hata hiyo kupinga Injili, hata hiyo kupinga Injili ni njia moja ya kutokwa na damu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Hata hiyo kukataa Injili, hata hiyo kusema Injili ni kelele, hiyo ni njia moja ya kutokwa na damu.
Yes. Yes. Ndio.
Inawezekana na wewe uko hapo unakataa Injili, unapinga Injili.
Yes. Yes. Ndio.
Wacha nikwambie, kukataa Injili ni ugonjwa mbaya hata kushinda ukimwi.
Yes. Ndio. Kweli.
Najua watu wanaogopa ukimwi,
Ndio.
najua watu wanaogopa kufa, lakini kupinga Injili ni mbaya kushinda kukufa.
Ni kweli.
Kupinga Injili ni mbaya kushinda uchawi.
Yes.
Kupinga Injili ni mbaya kushinda kutokwa na damu.
Yes.
Inawezekana uko hapo una shida katika mwili wako, una shida katika afya yako, una shida katika jamii yako, una shida na majirani zako, una shida na kelele hii, una shida na hata na watu wa kwenu nyumbani, una shida hata na serikali, una shida na watu wa mtaani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hiyo ni kama kutokwa na damu.
Amen.
Inawezekana mtoto uko mahali pale, lakini kufaulu katika masomo yako imekuwa shida.
Yes.
Hiyo ni moja tu na kutokwa na damu.
Ndio.
Hamna tofauti na mwanamke aliyetokwa na damu muda wa miaka 12.
Yes. Ndio.
Na jioni ya leo tumetii sauti ya Bwana.
Yes. Ndio.
Yesu alisema, enendeni ulimwenguni mwote ukahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Yes. Yes. Ndio.
Nasi tumetii sauti ya Yesu, hatuogopi wanadamu.
Yes. Yes.
Tumekuja kutimiza wajibu, tumekuja kutekeleza wajibu.
Ndio. Yes.
Jioni ya leo tumewacha shughuli zetu, tumewacha mambo yetu na tumekuja kutangaza Injili.
Ndio. Yes. Yes.
Amen.
Yes.
Siku moja baba yangu alienda kuhubiri Injili pale Somalia, na alipoenda kuhubiri Injili nilikuwa niko na yeye, na walipoanza kuhubiri Injili kukaokoka mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwanakote, aliitwa Jacob Madubi, na mke wake aliitwa Amina. Na walipookoka wale wa Somali wakaokota mawe wawapige mawe. Baba yangu akasema tuachilie praise. Watu wakaanza kupiga praise, Sawa na wale wana wa Israeli wakiuteka mji wa Yeriko, wakachapa praise, wakasifu Bwana. Wasomali wakageukiana, wakaanza kupigana mawe, wakapigana mawe, wakapigana bakora, wakapigana marungu, wakapelekwa hospitali. Walipopelekwa hospitali, babangu amelala nyumbani, anashtukia Land Rover ndio hiyo ya polisi inakuja kumbeba. Na alipotoka nje, alipoona wale maskari wakamuuliza, "Wewe ndio unaitwa John Musau?" Akasema, "Ni mimi." Wakamuuliza, "Ni wewe?" Akasema, "Ni mimi." Wakamwambia, "Kama ni wewe, kesho njoo polisi." Na akaenda polisi. Alipoenda akaambiwa anashtakiwa na makosa ya kusababisha watu wakapigana. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema twende kotini, na alipofika kotini akafungua maandiko, akaulizwa, "Nani amekupa kibali cha kuhubiri Injili?" Akasema, "Ni mtu mmoja aliyenipatia kibali." Akasema, "Una barua yake?" Akasema, "Ndio, ninacho cheti cha kuhubiri Injili." Akauliza, "Cheti kiko wapi?" Akatoa maandiko, wakasoma Marko mlango wa 16 fungu la 15, "Enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa, na ishara hizi zitafuatana nanyi." Bwana asifiwe. Wakiwa wanalalamika kelele, maana miaka ile watu walitumia horn speaker, horn speaker inachoma mpaka masikio. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakafungua maandiko, maandiko anasema pigeni kelele, piga kelele usiwache, paza sauti yako.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na baba yangu akaambiwa, "Ondoka uende nyumbani, kesi imeisha." Pigia Yesu kelele na shangwe na vigelegele. Amen.
Amen.
Amen. Wewe ulio hapo nyumbani wakati huu, inawezekana una shida, pengine una kifafa, pengine una ukimwi, una madhara ya namna yoyote ambayo inaweza kuwa inakusumbua. Ni hali gani unayopitia? Hiyo haina utofauti na kutokwa na damu muda wa miaka 12. Inawezekana umegonjeka kama yule mwingine muda wa miaka 38, lakini jioni ya leo Bwana anakuita kupitia kwa sauti hii, aje abadilishe maisha yako, aje abadilishe afya yako, aje abadilishe afya yako, aje abadilishe jamii yako. Hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Amen. Kwa Mungu yote yanawezekana. Amen.
Amen.
Sitaki kuongea maneno mengi, sitaki kurembesha Injili. Mnajua mimi si mnenaji, lakini jioni ya leo Mungu anataka abadilishe maisha ya mtu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Naomba kama una miguu usimame, songee mahali hapa. Kama una miguu, simame kwa miguu yako, usonge mahali hapa, tuombe pamoja. Niombee mahitaji, niombee mume wako, niombee mke wako, niombee wazazi wako, niombee afya yako, niombee jamii yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna linalomshinda Bwana. Amen.
Amen.
Hata watu wakipinga Injili, wao na kupinga kwao bado hawafanyi mtu akapona.
Amen.
Na ukiwa mgonjwa atakwambia sorry, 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 sorry. Watakwambia hivyo sorry, sorry, lakini hawakusaidii. Songa mahali hapa nikuombee. Yale mwanadamu asiyoyaweza, Mungu anayaweza, kwa sababu maandiko